Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa, moja kati ya mchezo mkubwa ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga. Ifahamike mchezo huo ulitakiwa uchezeke ama ungekuwa ushachezeka tokea tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, lakini kwa upande mwingine mchezo huo uliweza kughairishwa kutokana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutangaza kwamba mchezo badala ya kuchezeka saa 11 basi uliweza kupelekwa saa 1 usiku. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kuishuhudia timu ya soka ya Yanga kwa upande wao walifika majira ya saa 11 wakizingatia kanuni zinazoongoza mpira wa miguu nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa Simba wao waliweza kufika saa 1. Kwa hiyo kwa upande mwingine tuliona timu hizi ziliweza kupishana, moja ilifika saa 11, nyingine ilifika saa 11. Sasa baada ya hapo ikatokea vuta ni kuvute kupelekea mpaka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuwatuliza mashabiki na kusema kwamba tarehe rasmi itapangwa ya watani hao wa jadi kukutana. Tuliona mjadala huu ulipifika hadi bungeni tukamshuhudia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa upande wake aliweza kutoa agizo kwa Wizara ya Michezo kufuatilia swala hilo na jinsi ya watu walivyolipa viingilio vyao watatumia utaratibu gani kuingia katika mchezo wa Simba na Yanga wa marudiano. Sasa siku ya leo tumeshuhudia bodi yani TPLB ni wasimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wameweza kutoa tarehe rasmi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ni lini watakutana. Fahamu kwa sasa watakutana mwezi wa 7 ikiwa ni mchezo wa kiporo, ambapo mchezo huu utachezeka mwezi wa 7, ni mchezo namba 20 na ni mchezo namba 108 katika mzunguko wa 24, na mchezo huu utachezeka Julai 3, 2021. Utaikutanisha Simba dhidi ya Yanga, na kwa upande mwingine mchezo huu utachezeka majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Ndiyo ratiba rasmi. Kwa hiyo kwa sasa tutaona timu ya soka ya Simba na Yanga watakutana mwezi wa 7. Ni mbali sana kwa ukiangalia imebakia mwezi mmoja ili kufikia tarehe hiyo, lakini kwa upande mwingine timu hizi zinapokutana basi mechi yake inakuwa ni ya kukata na shoka, kwa sababu ni watani wa jadi. Watani wa jadi kwa upande mwingine ni timu ambazo zimeweza kuzaliwa sehemu moja, Kariakoo, ndio maana inaitwa Kariakoo Derby. Kwa hiyo wanapokutana lazima mmoja amwonyeshe mwenzake yeye ni nani, na sasa tuna debi hii inatazamiwa kuwa ni debi kubwa barani Afrika, ina ubora namba 5. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kukutana kwa vilabu hivi basi kuna wafanya mashabiki ndani ya uwanja na nje ya uwanja kuwa na morali mkubwa kwa kila timu kuiona timu yake inapata ushindi. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia kikosi cha Simba Sports Club sasa kitaanza kufanya maandalizi kwa ajili ya kucheza na mtani wake Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa. Safari hii basi tarehe 3 ya mwezi wa 7, tarehe 3 ya mwezi wa 7 2021 itakuwa ndiyo tarehe rasmi, na tunaona mchezo huu utachezeka kwa amani na utulivu. Na kwa upande mwingine mchezo huu utavikutanisha vilabu ambavyo vina historia kubwa. Tunakumbusha tu kwa sasa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club ndio anaongoza huku Yanga Sports Club wao wakikamata nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona mpaka kukutana kwa timu hizi huenda tayari bingwa atakuwa ashafahamika, lakini ngoja tusubiri tuone mechi ya watani na wajio wa jadi ina utamu wake. Dondosha maoni yako, unaongelea vipi ratiba hii? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.